Okay, so twende wait kwanza, tutaenda kwa Farao but Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Au mstari wa 9 bana. Okay, Mungu amemtokea Sulemani sasa. Mungu anamuuliza nikupe nini? Wow. Mungu akuulize leo.
Kupe nini?
Nikupe nini? Sijui utachagua nini? Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri wa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Jumlisha, nawe ukienda katika njia zangu, manake hayo hayajalishi umeenda au hujaenda, ila sasa ukienda sasa na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Kumbuke ya siku nyingi hiyo haikuwepo. Ya siku nyingi hii itategemea umeenda hujaenda.
Umeenda hujaenda.
Ila hizi zingine, yani hayo maombi uliyoomba umenifurahisha sana.
Umeenda.
Nimekupa zawadi 1, 2, 3, 4, 5. Ila hii ya 6 hii ngoja kwanza tukusikilizie. Maanake nikikupa maisha marefu alafu wewe ni mharibifu, utaharibu kwa muda mrefu. Si ndio? Hii ya maisha marefu nakuaga makini kuitoa.
Kutoa.
Ili si nikatoa nikawa nimemkabidhi lungu chizi. Okay, so leo nataka tujifunze hekima. Hekima, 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 hekima. Hekima is a very big challenge. Lakini labda nikupe challenge. Huwa wanasema ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Challenge ni kwamba ugumu wa maisha kimsingi ni kipimo cha hekima. Kwa sababu akili na hekima, hekima ina nguvu, hekima iko juu ya akili. Okay. Akili inakusaidia kuelewa. Okay? Hekima inakusaidia kutekeleza kinachotakiwa. Nani wa muhimu? Ya, kwa hiyo vina ukaribu lakini hekima iko juu. Sawa? Hekima ni nguvu ya kufanya jambo sahihi. Ni nini? Inayotokea ndani, inayokusukuma wewe kufanya jambo, au niseme jambo lililokusudiwa. Sawa? Una nguvu kutokea ndani inayokusukuma, yani sometimes hata wewe hujielewi. Yaani unajikuta tu kwa sababu inatakiwa uamke saa 1 kwenye biashara yako. Yaani una nguvu ya kuamka hata saa 12. Sawa? Una nguvu ya kufanya jambo lililokusudiwa, linalotakiwa. Wewe una hekima. Simenielewa? Hata kama hujaambiwa sana saa 1 ndio wateja wanakuja, si nini nini, una ile nguvu.
Kama hauna hiyo nguvu, tatizo lako wewe ni nini?
Hekima.
Hekima, yani hauna hekima.
Lakini unaweza kuwa na akili.
Una akili kabisa kwamba nitakiwa ifanye hivi, ifanye hivi, ifanye hivi, mbona ufanye?
Natakiwa
Hauna hekima.
nguvu.
Nguvu ya yaani unatamani ufanye, ila ile nguvu hauna. Ile nguvu ndo tunayoita nini? Hekima. Kwa maneno mengine, huwezi kufanikiwa katika eneo lolote kama una hekima. Kwa maneno mengine, kiwango chako cha kufanikisha mambo yako kimetegemea na hekima ulionayo mpaka hapo. Umeelewa? Yaani hiyo ndio hekima yako, ndio imeishia hapo hapo. Sawa? Si unatamani kwenda kulala milimani uendi? Hauna hekima ya kwenda kulala milimani. Yaani hapo ndio hekima yako ndio imefikia hapo. Sawa? Utahitaji iongezwe. Ikiongezeka, yani utakuwa unaenda tu kama unavyoenda hapo saba saba. Sawa? Kwa hiyo kimsingi tuna matatizo ya hekima kuliko eneo lingine lolote. Raia wengi wanasafa kwenye hawana hekima.
Hekima.
Wengi wanajua kabisa kwamba yani natakiwa niwe angalau namtafuta Mungu, nafunga, naomba, lakini hata siku hiyo hana hekima. Hekima ni force inayomsaidia kufanya jambo lililokusudiwa analolitaka. Sawa? Ile force ndio tunaita hekima. Sasa ile force ikiwepo itakusaidia baadhi ya matatizo kama sio yote uyaepuke. Sawa? Kuna Mithali sura ya kwanza mstari wa 32 nadhani nasema, mwenye busara, mwenye hekima huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele. Hajasema wajinga hawajayaona mabaya. Wote wawili wameona mabaya, makundi yote mawili. Ila mwingine ile nguvu ya kwamba sasa siwezi kuendelea kwa sababu kuna mabaya, hana, anaendelea afa anaumia. Ukujua kwamba nani utaumia? Nilijua. Ulijua? Eh. Sasa uliendeleaje mbele? Sasa sisi na hekima jamani. Hivi nafikiri wewe Isaya wewe hujui jinsi ya kuwa tajiri? Wewe Isaya tukikupa mic fundisha watu jinsi ya kuwa tajiri, una cha kuambia? Eti Ima, wewe hujui jinsi ya kuwa tajiri? Umepungukiwa nini? Au wewe hujui? Umepungukiwa hekima? Basi. Umepungukiwa hekima. Kwa hiyo kama tunataka tutatue tatizo, tujue tatizo tunalotakiwa kulitatua ni tatizo la hekima. Wewe Isaya hutakiwi kufundisha jinsi ya kuwa tajiri, unatakiwa ufundishe watu jinsi ya kuwa tajiri. Ila atatufundisha nini yeye mwenyewe anaelewa, ila hana hekima.
Hekima.
Sawa? Kwa hiyo uhitaji wa hekima uliopo ni mkubwa kuliko tunavyodhania. Ndio maana leo tutajifunza hekima, labda na kesho pia na kesho kutwa, kadiri Mungu atakavyo tujalia. Nguvu ya kufanya jambo lililokusudiwa, linalotakiwa.
Tunarekodi
Yeah.
tukaacha kurekodi nini kwamba
Kwani unafikiri shetani amewazidi nini watoto wa Mungu?
hatuna hekima. Tutakurekodi ya vitu kama hivi.
Itakuwa hata hiyo hatuna. Kwa sababu tunajua tunatakiwa kurekodi, ila haturekodi. Yaani ni challenge kama shetani amewazidi nini watoto wa Mungu. Shetani hajawazidi nguvu.
Unatakiwa sana.
Bible says, and the serpent was more wise than all the beasts of the world, of the field. It. Naye nyoka alikuwa na hekima kuliko wanyama wote wa mwituni aliyoumba fanya Bwana Mungu. Sawa? Nimwambia ana matatizo mengine, sio hayo.
Alikuwa na hekima. Sawa? Hawa anajua sitaki kula tunda na akala. Ana matatizo gani?
Kim.
Adamu anajua na akala. Ana matatizo gani? Sawa? Kwa shetani alichowazidi wale ni hekima. Huko mbele tutakuja jifunze kipati kinaitwa hekima ya shetani. Hekima ya nani? Nimebakisha masomo kama matano hivi nilimaliza hili somo. Nimebakisha hekima inatafuta maarifa, hekima ya Yusufu, hekima ya Danieli, hekima wana wa Isakari, hekima ya shetani. Matano nitakuwa nimemaliza. Huko nyuma kuna mengine manne.
Kwa yao tisa.
Yako 10 ila 5.
Ili unatufundisha
Alafu kuna mengine yako 9.
kwa
Sawa? Wow, let's go.
kwa au hiyo
Ila 5.
kwa inatakiwa tisa. Kwa bado nane.
Yako
Sisi hapa kusikiliza nane.
nyie bado 8.
Sipoyasikiliza hayo.
Si mtakuwa hamna hekima ya kuwasaidia kupata hekima. Na kimsingi ndio somo la kwanza. Somo la kwanza linasema hivi, ukiwa na hekima utakuwa unatafuta hekima. Tatizo kwa nini hutafuti hekima? Kwa sababu hauna hekima ya kukusaidia kutafuta hekima. Kwa sababu ni hekima ndio itajua kwamba hapa sina hekima. Yaani utajuaje kama huna hekima? Utatumia nini kujua kwamba huna hekima?
Ni hekima.
Yaani hivi, utajuaje kama hii nyumba ina giza? Lazima kichwani mwako kuwe na mwanga. Wewe unaujua mwanga unatakiwa kufananaje, ndio uanze kuutafuta mwanga. Kweli si kweli? Uweze ukautafuta mwanga wakati hujui mwanga unatakiwa uweje. Uweze kumwambia kipofu nenda kwenye mwanga. Aende kwenye mwanga, mwanga ndio ukoje? Anaujua. Kama hujai kuona rangi nyekundu, nikamwambia kanunue shati lekundu, huwezi kulipata. Lazima uwe na nyekundu kichwani mwako, sawa? Alafu ndio uende dukani ukatafute, sina shati lekundu, kwa sababu nyekundu tayari iko wapi? Kichwani mwako. Kwa uwezo ukaanza kutafuta hekima wakati hekima hauna. Sawa? Wenye hawana hekima wanajionaga wana hekima sana, hawahitaji kutafuta hekima.
Ambao hawana.
Ambao hawana. Wenye hekima wanajionaga hawana hekima, wanahitaji kuwa na hekima. Wewe unajionaje? Rahisi tu, waga unatafuta hekima. Kama uwaga utafuta hekima ni kwa sababu hauna hekima. Utatafutaje sasa? Labda kuanzia leo ndo utapokea. Na ukiona hata kuanzia leo bado hauhitaji hekima, unajua leo wenyewe tena hujapokea tena. Changamoto. Hilo ndio somo la kwanza. Nawakaribisha sana.
Au naanza au tunaendelea huko mbele.
Huko nimewapa tu introduction kwa sababu umenichokoza. Lakini leo tunataka tuende katika kipengele kimoja cha hekima kinasema inasikiliza. Sawa? Hekima ina tabia gani? Hekima bwana inasikiliza. Nimeshangaa. Mimi nilijua mwenye hekima ndo atakuwa anaongea. Mwenye hekima sasa ndo huwaga anasikiliza. Kwa waongeaji wale wanaongea sana, huenda hamna kitu. Sababu tabia ya hekima huwa inapenda kusikiliza. Sasa tunaanza sasa kwenda, naingia sasa darasani sasa. Attention. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili. Sema moyo wa adili. Ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hao walio wengi? Tunakwenda katika Biblia ya Kiingereza. Tushaingia darasani. Give therefore thy servant an understanding heart. What?
Understanding that.
Understanding heart. Mswahili ametuambia moyo wa adili. Mwingereza akatuambia understanding heart, maana moyo wa ufahamu. Sasa nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi? Tu moja kwa moja tunaenda kwenye Hebrew, kwenye Kiebrania. Sawa? Tunataka tujue, je, wote mko sahihi au Mswahili ndio yuko sahihi au Mwingereza ndio yuko sahihi? Okay. Kwa hiyo iko hivi. Majibu ya Mungu kwanza.
Katika hiyo mistari, katika hayo maombi ya Sulemani, hapo mstari wa 9 sasa amesema kwa hiyo nipe mimi mtumishi wako. Majibu ya Mungu yakapatikana mstari wa 12. Mungu akafafanua hivi: basi tazama nimefanya kama ulivyosema. Mstari wa 9 amesema nipe mimi moyo wa adili ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Ndio ameomba hivyo vitu viwili hapo. Mungu anamwambia nimefanya kama ulivyosema, maana nimekupa hivyo vitu. Ila Mungu anaamua kuvirudia kwa maneno yake yeye Mungu. Pamoja? Basi nimefanya kama ulivyosema, tazama nimekupa moyo wa hekima na akili. Vitu hivi?
Huko alisema
Huku Sulemani amesema naomba moyo wa adili ili niweze kupambanua, ili niweze kuwahukumu watu wako. Sawa? Alafu nipe pia na wa kupambanua mema na mabaya. Sawa? Huku Mungu hii kulijibu hili akasema Sulemani, hapo umeomba vitu hivi? Umeomba moyo wa hekima na umeomba moyo wa akili.
moyo wa hekima na moyo wa akili.
Na moyo wa akili kwa mujibu wa Mungu. Sawa? Ambapo Mswahili mstari wa 12 yeye akasema hivi. Huyo ndio Mswahili tulikuwa tunamsoma. Mwingereza akasema moyo wa hekima na moyo wa ufahamu, akarudia tena ufahamu.
Hapo ni Mswahili kwa Mungu.
Ehe. Sawa? Kwa hiyo kwenye mstari wa 9 tuna neno adili. Sawa? Ambapo mstari wa 12 wakati anafafanua akasema akili.
Mswahili.
Mswahili.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mwingereza kwa Mungu akasema understanding. Mstari wa 9 understanding na mstari wa 12 understanding. Kuna mtu nimemwacha? Yaani nalala na kulala hadi wewe ushaachwa zamani sana. Hapa tuko pamoja? Ehe, kwa hiyo ndio inavyoenda. Kwa hiyo kuna maneno matatu hapa ambayo yametumika. Kuna neno akili, kuna neno adili, afu kuna neno ufahamu. Akili na adili ni Mswahili. Sawa?
Kwani maana ya adili ni nini?
Ndio tuko hapo. Yaani hata usiwe na haraka. Kipindi chetu kinaitwa Jicho la Kilindi. Taratibu. Tuna maneno matatu sasa. Kuna neno akili, kuna neno adili, kuna neno nini? Ufahamu. Sawa? Sasa tulivyoona kwamba tunataka kuchanganyana, tukasema hebu turudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Twende moja kwa moja katika lugha ya asili Mwebrania. Katika lugha ya asili ya Kiebrania neno lililokuwa limetumika pale ni neno gani? Sawa? Basi neno lililotumika hapa ni neno shama, shauma, ambayo ni lina maana ya kusikiliza.
Hiyo adili.
Adili, akili na ufahamu, vyote vitatu.
Shauma.
Huku ni shauma. Sema shauma.
Shauma.
Maana yake?
Moyo wa kusikiliza.
Yes. Kusikiliza tena kwa akili, anasema intelligent hearing. Yaani unasikiliza ni kwa kutumia akili nyingi. Often with implication of attention. Yaani ikiwa na maana yani umeweka utayari wako wote hapo. Obedience, na unataka kutii, sio unasikiliza ili ushindane, unasikiliza ili utii, ili ujue cha kufanya. Na unasikiliza kwa makini ili kama vile nyie hamjasoma chuo, ngenielewa unavyomsikiliza profesa. Profesa wamsikiliza vizuri, yaani unakuwa makini usipoteze hata pointi, kwa sababu la sivyo miaka yako mitatu yote anaweza kuiunguza. Sawa? Kwa unamsikiza vizuri kwa makini. Yes. Hiyo ndio maana ya akili, adili na nini? Na ufahamu.
Ufahamu katumia mzungu.
Ufahamu, mzungu kasema ufahamu, Mswahili kasema akili, tena kasema adili. Sawa? Sasa hili neno shauma katika Biblia limejitokeza mara nyingi sana. Inaweza kuwa hata mara 2000. Shauma. Sawa? Lakini mtafsiri wa King James alikuwa analitafsiri katika maana mbalimbali kulingana na muktadha. Kama niyo nilikuwa nakwambia kwamba King James alikuwa anatafsiri kulingana na muktadha wa sentensi ilivyokaa, wakati Mswahili alikuwa anatafsiri neno anakushushia kama Lilivyo. Sawa, lakini King James alikuwa anaangalia muktadha. Sasa kwa mujibu wa muktadha, ili neno limejitokeza kama mara 2000 nadhani, lakini mara 785 alilirudia kama kusikiliza King James, hata kama hapo hajaweka kusikiliza. Sawa, hapo ameweka ufahamu, lakini maeneo mengine 785 ameweka fanya nini? Kusikiliza. Kwa hiyo mwingi ambamo utaona Biblia imesema sikiliza kwenye Agano la Kale, huenda ni shauma, ambayo sehemu nyingine inasemwa kama adili, sehemu nyingine kama ufahamu. Pamoja? Alafu hapo hapo kuna neno haken. Haken kama oya, sikia sikia sikia, sikilizeni sikilizeni, nyamazeni basi msikie, inaitwa haken. Hii imejirudia mara 196. Sawa? Sikiliza au tuseme kusikiliza ni mara 785, kusikia ni mara 196. Shauma hiyo. Alafu kutii, sema kusikiliza pale ni kusikiliza kwa lengo la kutii. Kuna sehemu nyingine haijawekwa hata kusikiliza, kwa moja moja kutii, imejirudia mara 81. Sawa? Kupublish ni kama kutangaza, imejirudia mara 17. Kuelewa kama ilivyowekwa hapo, kufahamu ni mara 9. Kutii tena, yani utii, ile ilikuwa ni kutii, kutii mara 81, utii mara 8, na vingine na vingine vinaendelea, vingine vidogo dogo tu viache. Kwa hiyo unakuta kumbe kubwa zaidi ni hizi mbili. Moja, kusikiliza ina 785, alafu isikilizeni ina 196. Kwa hiyo bila shaka hili neno limekaa sana kwenye kusikiliza. Sawa? Sasa tuchukue huo muktadha tulete kwa Suleiman. Suleiman anaomba, nipe mimi mtumishi wako, sawa? Sio maisha ya siku nyingi, sio roho za adui zangu, sio utajiri. Nipe uwezo wa kusikiliza. Eti kweli umekuja kwenye maombi Suleiman yuko serious? Eti hichi kitu mai kumuomba Mungu akupe uwezo wa kusikiliza. Masikio unaona yanasikia kabisa wewe. Kwa sababu hauna hekima huwezi kuomba kitu kama hicho. Kisha wanaweza kuomba wenye hekima tu.
Kuomba hekima na kwa sijataja hilo.
Hata mimi kunawaza kwamba kuomba hekima ukuwaza kwamba kuomba kusikiliza. Sasa sikiliza wenye hekima wanavyoomba. Kwa sababu ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa 6. Sasa hapa nipate mtu wa kunisomea. Isaya, shika Bible yako ili uwe kasi. Shika simu yako yani. Na Bible utatuchelewesha. Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa 6. Kwa mfano hapo ukikaa sana tutatoka nje ya muktadha. Ni andiko tu lilitakiwa nisome nikiwa huko. Lakini nimefika.
Wafalme wangapi?
Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa 6.
2 mstari wa 6.
6.
Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako.
Ufanye kama
ilivyo hekima yako.
Yeah, inatosha. Daudi anamwambia Sulemani. Hapo Daudi bado yupo hai. Ndio anamuingiza kwenye ufalme. Anamwambia ufanye kama ilivyo.
Hekima yako.
Maana nimekuchagua wewe dogo kuwa mfalme, nimekuona una nini? Una hekima. Ndio maana nimekupa ufalme. Na dogo anakuja kweli kuthibitisha ana hekima jinsi alivyoenda kuomba mbele za Mungu. Eti nipe mimi uwezo wa kusikiliza. What? Mungu alishangaa sasa. Yaani hujaomba maisha siku nyingi? Hujaomba roho za adui zako? Hujaomba utajiri? Unaomba uwezo wa kusikiliza. Na hauna matatizo ya masikio. Sio kwamba Sulemani alikuwa kiziwi. Alikuwa ametimia tu. Ila anamuomba Mungu kusikiliza. Hivi tujiulize, kusikiliza nacho ni kitu cha kwenda kuomba? Jibu itategemea una hekima au hauna hekima. Kama unayo hekima utasema wow, mbona nimekuwa nikimuomba Mungu siku zote hizi, saizi niko mwaka wa pili namuomba Mungu anijalie uwezo wa kusikiliza. Ila kama huna hekima, niache kuomba Mungu, nina matatizo ya kutosha. Vipi ikiwa hayo matatizo yanatokana na kwamba wewe sio mtu wa kusikiliza? Sawa. Vipi ikiwa solution ya hayo matatizo inatangazwa kila siku hapa around, ila kwa sababu hausikilizi?
Kwa Sulemani anatu challenge kwamba Mungu ameshatoa suluhisho la matatizo mengi sana, tatizo hatufanyaje?
Sikiliza.
Sikiliza. Kwa hiyo yeye Sulemani kama mtu mwenye hekima alichoona anakihitaji ni kusikiliza. Bwana, mbona unatupa changamoto hivyo Sulemani? Kweli hapa palikuwa na hekima. Na Daudi alipokuwa anachagua mfalme hapa aliona sahihi kwenda kumwomba Mungu uwezo wa kusikiliza kweli. Yeah. Kwa hiyo unaiona hekima. Hekima sio hivyo unavyodhania, ndio maana nakwambia hekima sio hivyo unavyodhania wewe. Hekima kitu kingine sana. Hekima next level wewe. Yaani wengi wanaosema wana hekima hawana. Wanabwabwaja bwabwaja tu maneno. Wenye hekima wanakaa kimya wanasikiliza. Tuendelee. Sasa Sulemani hapo ndio umetuchanganya sisi. Tulijua utamwomba Mungu hata akupe labda uwezo wa kuongoza, sijui kama hata hutaki mali basi nchi yako isiwe na vita, kusikiliza. Da. Anyway, twende. Labda tuanze na kumsikiliza Mungu, kwa sababu sasa vitu vya kusikiliza nao viko vingi. Tuanze na kumsikiliza Mungu. Sulemani mwenyewe atatufundisha kitu. Sulemani karibu. Mimi niseme msemaji. Mhubiri 5 mstari wa 2. Tuanze na kiu ya Mungu ya kusikilizwa. Kiu ya Mungu ya kufanyaje? Sio ya kusikiliza. Yaani Sulemani alikuwa anajua Mungu ana kiu ya kufanyaje? Ya kusikilizwa. Kwa mimi natakiwa nimuombe anijalie uwezo wa kufanyaje? Wa kusikiliza, ili mimi na Mungu tuwe marafiki. Yesu msemaji, mimi niwe msikilizaji. Tatizo wewe Mhubiri 5:2.
Mhubiri ngapi?
Tatizo Mungu msemaji na wewe msemaji, ndio maana hamna urafiki.
Kwa hiyo naomba
Uwezo wa kusikiliza. Kwa sababu anajua Mungu ni
msemaji. Anataka asikilize.
Mungu msemaji.
Anataka asikilize kwa sababu ni msemaji. Kwa wewe unataka uwe nani?
Sikiliza.
Wewe ulivyo wewe mbele za Mungu, wewe ni msikilizaji, ni msemaji? Wewe ndio unamhubiria Mungu. Yeye ndo abadilike, sio?
Ndio mtakuwa marafiki.
Hamwezi kuwa marafiki kama wote ni mna tabia moja. Waongeaji na waongeaji hawagi marafiki hata siku moja. Sawa? Wakimya rafiki yao mkubwa ana maneno mengi. Sawa? Sasa itategemea wewe ndo una maneno mengi au Mungu ana maneno mengi, na nani ana maneno ya muhimu ya kumsikiliza mwenzie. Sawa? Sulemani alijua Mungu ana maneno ya muhimu ambayo mimi natakiwa nifanye, ila kwa uwezo wangu huu wa kusikiliza bado nitakosa vingi sana. Uwezo huu nilionao wa kusikiliza upo chini ya kiwango. Hebu Sulemani mwenyewe ajitetee, aongee mwenyewe, nisiongee sana. Soma 5.
Mhubiri 5 mstari wa 2.
Soma kwa makini.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako.
Wow.
Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
Rudia bwana.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako.
Ukienda mbele za Mungu hapo sasa. Baba, katika jina la Yesu, Sulemani anakuambia, we kabla hujaanza kuongea, nisikilize kwanza. Sema.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako.
Yes.
Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
Amen. Oh my God. Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele, nenda mdogo mdogo. Malizia. Ndio imeisha.
Anasema hivi. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Yaani Mungu yuko juu, wewe uko chini, level na standard. Yeye yuko juu, wewe uko chini. Alafu mimi nakushauri maneno yako Aya.
kwa hiyo maneno yako na yawe machache.
Maneno yako yawe machache. Unaomba saa zima, unaomba nini? Karibu Sulemani bwana, tume challenge hapa kwanza. Kwa hiyo maneno yako yawe machache, kwa sababu anataka kuongea. Sasa ukiongea sana mpaka asiongee. Haya, tumeweka muda wa maombi ni saa 1. Umeongea wewe peke yako mpaka Mungu anasikilizia, labda ndio utasema ameni, naye aanze kuongea.
Kipindi cha maombi si saa moja, kwamba hii saa moja nimeitoa mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Mungu ashaga dakika ya 50. Jamaa unabwabwaja tu, bwaja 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 bwaja. Yeye anakusikiliza. Shanga, 10. Kwa ndao nibakishia 10, anashangaa, 51. Kwa hiyo 9. 55. Jamaa unakanyaga tu. Tena unaangalia saa kabisa. Mungu anasema, kumbe ameangalia saa basi ataniachia na mimi 5. Hakuna. 59.
Hata
Ashaga, saa imeisha. Amen. Sasa beba begi mwendo. Aise. Kazi. Sasa hebu nenda kajifunze hekima. Una hekima?
Sio.
Hauna? Hauna hekima. Unapoenda mbele za Mungu, maneno yako yawe machache. Yeye yuko juu, wewe uko chini. Akiwa na maana akili zake ziko juu, ya kwako ziko chini. Maneno yake yako juu, ya kwako yake chini. Pointi zake ziko juu, za kwako ziko chini. Kwa hiyo wewe wa pointi za chini utulie ili usipate zile pointi za juu. My God, kaba paka penalty. Maombi ni saa moja, unaongeza na saa moja na dakika 5. Na hizo dakika 5 sasa ndio unasikiliza. Ulitoa tena nyongeza ya uongee mwenyewe tena. Sulemani anasema hiki kizazi hiki kina shida kwenye hekima, wala sio kwenye Roho Mtakatifu. Hekima, hakina hekima. Kiu ya Mungu ya kusikilizwa lazima uijue. Mungu ana kiu ya kufanyaje? Ya kusikilizwa. Sasa unaongea mno. Oh, shauri yako. Twende. Kiu ya Mungu ya kusikilizwa pia inapatikana kwenye aliye na sikio na asikie maneno haya ambayo Roho ayaambia. Huo mstari umejirudia mara saba. Makanisa saba yaliambiwa aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia. Kwa nini amesema aliye na sikio? Kuna watu hawatataka kusikiliza, watasema mimi niko busy. Hajasema ambaye hayuko busy. Hajasema ambaye hayuko busy ndo asikilize, amesema aliye na sikio. Sawa? Ayasikie maneno haya ambayo Roho anena na kanisa. Tena akarudia tena, akarudia tena, akarudia tena, akarudia tena. Swali tunajiuliza, unalo sikio? Sawa? Basi usikie sasa. Waswahili wanakuambia hivi, una masikio mawili, una ulimi huo. Tuko pamoja? Masikio mangapi? Ulimi. Kwa hiyo unatakiwa uongee mara ngapi na usikilize mara ngapi? Wewe sasa unaongea mara 5, usikilize kabisa. Maana kama kuna nusu saa ya maombi, dakika 10 ni za kuomba, dakika 20 ni za kusikiliza. Tete. Una masikio mawili, una ulimi mmoja. Kwa hiyo ongea mara moja, sikiliza mara mbili yake. Labda hapo utakuwa una undugu na Sulemani. Sawa? Maana Mungu yuko juu, wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Machache tu, alafu ukae chini ufanyeje? Sikiliza. Hekima hiyo tunaichambua hekima, ndugu zangu wapendwa. Kwa Mathayo sura ya 11 mstari. By the way, hiyo nilikuwa nimeiruka. Hiyo ni Ufunuo wa Yohana kwanza sura ya 2 pale na sura ya 3. Utasikia aliye na sikio, mstari wa 7, aliye na sikio asikie maneno ambayo Roho ayasema na kanisa. Mstari wa 17, aliye na sikio asikie neno ambalo Roho anena na kanisa. Mstari wa 29, aliye na sikio asikie maneno haya ambayo Roho anena na kanisa. 3:6 the same. 3:13, 3:22 ni vile vile. Lakini kiu ya Mungu ya kusikilizwa pia imeonekana katika Mathayo 11 mstari wa 15.
Inasema hivi:
Tena.
mwenye masikio na asikie.
We. Soma vizuri.
Mathayo 11 mstari wa 16 15. Inasema mwenye masikio na asikie.
Ngoja kwanza, kuna mstari hapo nilikuwa nautafuta, lazima niupate.
Kusikilia. Ngoja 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 ngoja. Nini tena? Agano Jipya hii hapa. Nilikuwa nataka Marko 9 mstari wa Marko 4 mstari wa 9.
Marko 4 mstari wa 9. Anasema hivi, akasema aliye na masikio ya kusikilia na asikie.
Wow. Kama sio ya kuvalia hereni tu. Rudia bwana.
Akasema aliye na masikio ya kusikilia na asikie.
Haya, mstari wa 23.
Mstari wa 23. Anasema, kwa maana
Marko hiyo hiyo 4:23.
Marko 4:23. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
We Ima, hayo masikio yako ni ya nini? Hayo masikio yako ni ya nini? Ya kusikilia.
Ya kusikia.
Kama ndivyo basi wewe unasikiliza sasa. Ila kama haya ni kwa ajili tu ya kuvaa earphone, basi sawa. Kama ni kwa ajili tu kazi kweli kweli. Yesu akasema, na wengine sijui wamebadilisha matumizi ya masikio. Aliye na masikio ya kusikilia. 7:16 Marko hiyo.
7:16.
Marko hiyo hiyo.
7:16 inasema hivi. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
Mtu akiwa na masikio ya kusikilia. Sawa. Basi asikie. Hiyo yote inatangaza nini? Kiu ya Mungu ya kusikilizwa. Sawa? Anataka kusikilizwa. Yeye mbona anataka kusikia sana? Na wewe zamu yako sasa umsikie. Ndio maana Sulemani akakushauri uwe unaongea kidogo tu. Sawa? Aliye na masikio ya kusikilia asikie. Okay. Kiu ya Mungu ya kusikiliza pia imeonekana kwenye Yohana 4:10. Kondoo za Mungu huisikia sauti yake.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu.
Kama ungalijua we Yohana 10 mstari wa 2. We sasa ona.
Nimesema Yohana 4 mstari wa 10.
Kweli. Yohana 10 mstari wa 2. Yohana 10:2.
Yohana 10:2 anasema hivi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyu, na kondoo humsikia sauti yake.
Kondoo
Humsikia sauti yake.
sio mbuzi. Mbuzi ni kazi. Sasa mimi nakuuliza wewe ni mbuzi ya Yesu au ni kondoo ya Yesu? Wala Yesu ana mbuzi na kondoo vyote vyake, vyote aliviumba yeye. Kondoo waisikia sauti yake. Sawa? Mbuzi sasa yeye ndo anaisikia sauti ya mbuzi zake kwamba zinalia, hebu sikia huo mlio, ziko huko, ziko huko, ziko huko. Lakini kondoo ndo wanasikiliza sauti ya bwana wao kwamba bwana wetu sauti inatokea huko, anamfuata. Ukiwa na mbuzi wewe ndo kazi ya kuzisikiliza, hicho kilio ni cha huku, hebu zunguka huku, mimi nizunguke huku. Sasa sijui wewe uko kwenye upande gani rafiki yangu. Kiu ya Mungu ya kusikiliza pia inaonekana katika Sikia e Israeli, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Kumbu 6 mstari wa 4.
Una hekima au hauna hekima? Utajipima.
Anasema hivi: Sikiza e Israeli,
Wow.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Yes. Sikia e Israeli. Sawa. Kwa nini anataka kuongea kitu? Sikia e Israeli, sikia. Okay, kiu ya Mungu pia inaonekana katika namna imani inavyokuja. Warumi 10 mstari wa 4. Kiu ya Mungu ya kusikilizwa.
Ndio.
Ameiweka hadi imani kaificha kwenye kusikilizwa. Ili kama mkishindwa kote huko basi mtakuja mtakapokuwa mnahitaji imani ya kupona magonjwa basi angalau mtakaa kimya sasa. Kwamba imani jamani haiji kwa kuomba. Kwa hiyo amen, amen, amen jamani, amen. Tukae kimya sasa tusikilize jamani ili tupate imani sasa. Angalau hapo labda ndo ndawakamata. Warumi 10 mstari wa 17.
Warumi 10 mstari wa
17.
Warumi 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Wow. Mungu ameona hata imani haifichi hapo ili angalau apate watu wawe kuna mida wanatulia na hawataki. Kwanza hata hiyo imani yenyewe iachana nayo. Sisi hatuna muda wa kufanyaje? Sikiliza. Na kusikia huja.
kuja kwa neno la Kristo.
Taka tu anze kusikia unashangaa neno la Kristo hilo. Okay, Yesu sasa. Kiu nyingine ya kusikilizwa inaonekana pale Yesu anapoitwa neno. Yohana 1:1, waraka wa kwanza wa Yohana 5:8, Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 13. Twende.
Tuanze na
Yohana 1:1, waraka wa kwanza wa Yohana 5:8.
Yohana 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Kulikuwako hivi neno linatakiwa kuambiwa au linatakiwa kusikilizwa?
neno Inasikilizwa.
Lakini watu ni wabishi hadi neno wanaliambia. Sawa, neno linarudi limeambiwa, sio limesikilizwa. Changamoto. Waraka kwanza ya Yohana 5:8.
Waraka kwanza Yohana
5:8.
5:8.
Yeah.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Wako watatu washuhudiao mbinguni.
Wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Ana maana yake kusema neno, akiwa na maana muwe mnatulia mnasikiliza. Angeweza tu kusema Baba na Bwana na Roho Mtakatifu. Hakuna Baba, Mwana na Roho, hamna. Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Hapo kwenye neno hapo alikuwa anataka wewe unasikiliza, utulize boli. Mungu wangu, neno anarudi ameambiwa. Ulichoenda kusema hata nafasi ya kuongea ilipatikana. Wewe si ndo neno wewe, ndo nimerudi nimeambiwa sasa. Changamoto. Eti neno akija kwako anarudi amesikilizwa au ameambiwa? Watu wanaongea mpaka wanamwambia mpaka neno cha kufanya. Ufunuo wa 19 mstari wa 13. Hekima inasikiliza.
19.
13.
Naye amevikwa vazi lililochovwa katika damu,
Lililochovya katika damu.
na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Jina lake anaitwa Neno la Mungu. Jina lake anaitwa
Neno la Mungu.
huyo Neno la Mungu. Akija kwako atarudi amesikilizwa au ameambiwa, ila jina lake anaitwa Neno la Mungu. Okay, labda umsikilize Mungu kupitia nini? Cha kwanza umsikilize Mungu kupitia kutafakari baada ya kusoma. Kutafakari
Kubwa.
Mungu sauti yake sana sana huwa inasikilizwa kwenye kutafakari baada ya kusoma.
Sawa? Sasa wengine wanaishia kusoma, ila tunawashukuru hata wao wanaishia kusoma. Wengine hata kusoma hawasomi. Sasa sio atakuja kumsikia Mungu, na kumsikia Mungu anatakiwa kutafakari baada ya kusoma. Sawa? Yaani soma neno au sikiliza mafundisho kama hivi, alafu funga simu yako, funga redio, jiulize, nimeelewa nini? Mungu ulitaka kusema nini na mimi kupitia mafundisho haya? Ni tabia gani natakiwa nibadilike kupitia mafundisho haya? Ni jambo gani, ni hatua gani nichukue kuanzia leo? Sawa? Uone kama atakaa kimya, uone kama hataongea. Baada ya kusikiliza neno, baada ya kusoma, tafakari kiu ya Mungu ya kusikiliza. Hapo tutajua una hekima. Sawa? Wasio na hekima hawana huo muda. Akijitahidi sana amesoma neno. Wengine hata huo wa kusoma neno nao hana. Sasa tunajiuliza, Bwana, itakuwaje anapoongea kwa sauti ndogo ya ndani? Wakati mwingine sauti kidogo cha ndani kinaongea na wewe. Tulia, usikilize kinakuelekeza vitu. Sawa? Mm-hmm. Ushuhuda wa roho yako, unaamka tu unajua kwamba mimi sitaki kusafiri leo. Ni Mungu anafanya nini? Anaongea, usikilize. Yaani ushuhuda ni kile kitu ambacho hauna maelezo nacho. Ila unajisikia tu hii hapana, hii ndio. Inaitwa ushuhuda wa ndani. Ndoto na maono. Hapo kuna sarakasi za kutosha. Sawa? Lakini ni kumuuliza Mungu kwamba ndoto hii ulitaka kusema nini na mimi? Kwa maono haya ulikuwa unataka kunifundisha nini? Sawa? Au unataka kunionya kitu kipi? Lakini umsikilize Mungu anapokaa kimya. Sawa? Mungu anapokaa, yani hapo ukumbuke huyu anaitwa Neno. Kwa hata akikaa kimya, yani bado kuna ujumbe. Kwa sababu jina lake ni nani? Kwa hiyo usiseme masaa mawili yote niko kimya hamna kitu. Miaka mzima huu nimesubiri Mungu aniambie kitu kuhusu nifanye kazi gani, aseme. Kwa hiyo mimi nitaenda ninavyoona mimi. Okay. Huyu ni Neno, hata akikaa kimya kuna point pale utazipata. Kama ukiwa na sikio la kusikilia. Lakini kama ni la kuvaa heleni, sasa hilo ni tatizo lingine. Sawa? Yes, kwa hiyo anapokuwa amekaa kimya Mungu kuna maana yake ambayo unatakiwa uinyofoe pale utomoke nayo. Sawa? Kwanza inaweza kumaanisha hiyo eneo lina ububu au hiyo kazi ina ububu. Sio umenipata? Kwa mfano namuomba Mungu juu ya kazi fulani, nifanye au nisifanye, Mungu akakaa kimya. Hiyo kukaa kimya inaweza kuwa ndio jibu la kwamba hiyo kazi ina nini? Itakaa kimya hivyo hivyo. Yaani wewe ukahisi Mungu bado hajajibu, kumbe ndo ashajibu sasa kwa kukaa kimya. Sio, umeelewa? Huyu anaitwa Neno. Si tumesoma? Neno hawezi kukaa kimya. Hata akikaa kimya yeye tayari ashakuwa neno. Kwa hiyo lazima upate jibu pale. Kwa hiyo kwenye ukimya kunaweza kuwa hicho kimya ndio sauti yenyewe sasa. Ngoja kwanza. Wait, wait. Yohana anaitwa nani? Sauti ya mtu aliye nyikani. Yohana haitwi neno. Yohana ni sauti ya mtu aliye nyikani. Sauti inatoa nini? Neno. Yesu sio sauti, Yesu ni neno. Sio umepata tofauti? Sauti ni usafirishaji, yani ni usafiri wa neno. Ndio maana akatuambia jamani, huyu ndio neno, mimi ni sauti. Nilikuwa nawaletea neno, neno mwenyewe ndio msikieni yeye.
Huyo.
Nishamaliza kazi yangu.
Sikieni yeye.
Umeelewa? Huyu ni sauti, huyu ni neno. Yesu sio sauti, Yesu ni neno. Kwa hiyo usitegemee sauti, tegemea neno. Are you there? Usitegemee?
Sauti.
Utegemee nini?
Neno.
Sawa. Usiende mlimani kuomba kuna sikilizia vindege. Chwin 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 chwin. Nikajua ndio Yesu ataongea, kumbe vindege. Wewe unatafuta sauti, unatafuta neno. Hapo.
Ukipenda tabia ya kutafuta sauti baada ya kutafuta neno la Mungu, unaweza ukajua na mapepo. Sawa? Kama wewe kusikia stori za mtu anaenda mlimani anarudi amekuwa chizi. Hawa mara nyingi wanakuwa walienda kutafuta sauti ya Mungu badala ya neno. Mapepo yana uwezo wa kumanipulate sauti, zikawa zinatoka huku zinatoka huku zinatoka huku zinamuongelesha, akachanganyikiwa. Sisi tunachokitafuta sio sauti, tunatafuta neno. Likija kwenye sauti, asante. Likija kwenye ndoto, asante. Likija kwenye kukaa kimya, asante. Tuko pamoja? Ehe. Likija kwenye ishara, asante. Umenipata? Tunatafuta nini? Neno la Mungu, sio sauti ya Mungu. Kwa hiyo akikaa kimya pia inaweza kumaanisha na wewe ukae kimya. Sibobwaje. Lakini pia akikaa kimya anaweza kumaanisha subiri, usichukue hatua yoyote. Hilo likawa ndio neno. Ila katika sauti ni kimya. Katika neno subiri, usichukue hatua yoyote. Ndio maana lazima uwe na mtafsiri wa lile neno katika lugha yako wewe ya Kiswahili ya kawaida, anaitwa Roho Mtakatifu. Na kuna muuliza Roho Mtakatifu, kimya hiki maana yake nini? Sawa? Umeletewa rafiki wa karibu kabisa anaitwa nani? Namba ngapi hiyo? Sijui itakuwa namba 6. Anachojaribu kusema kupitia au kuonyesha ambacho hasemi. Au yani Mungu anajaribu kusema nini kupitia hiki ambacho hasemi. Sawa? Amuomba Mungu nimuoe Debora au nisimuoe. Sawa? Nikileta hiyo mada tunaanza kuongelea, yeye anakuja anaanza kuongelea biashara. Sawa? Kwa nini Mungu Mungu anajaribu kusema nini kupitia hiki ambacho hasemi? Sinieleweke.
Mm. Yeah.
Naeleweka? Yaani kwa Mungu kuto kuongelea mada fulani na yenyewe inaweza kuwa ina maana yake, ikawa nayo ni neno lingine. Sawa?
Mm.
Mungu anajaribu kusema nini kupitia yeye kuto kusema? Sawa? Mungu ninunue hili blanketi, hasemi. Sio kwamba ndo anamaanisha ununue shuka tayari, si ndio? Yaani Mungu anataka kusema nini kupitia huku kuto kusema? Huku kuto kusema na kwenyewe ni kusema, kwa sababu huyu sio sauti, huyu ni neno. Hekima itakusaidia kusikiliza hapo. Hapo bila hekima hapo utoboi. Hapo hekima lazima uwe naye karibu, ama nisaidie, nisaidie. Sawa?
Mm.
Naona Mungu haongelei. Kuto kuongelea hii mada Mungu pia ni kuongelea. Yaani kuna kitu anataka nikielewe hapo. Are you there?
Yes.
I don't know how to break it down zaidi ya hapo. Sawa? Labda niweke mifano kadhaa ili waitumia. Mwaka jana, mwaka huu kuna watu waliniletea kesi yao, walikuwa wametapeliwa hela kama milioni 30 hivi. Okay, kwa hiyo wakaileta. Walivyoileta nikaomba Mungu, Mungu hakusema kitu. Okay? Hakusema kitu, yani kimya tu. Na mimi nilikuwa naomba Mungu warudishiwe hela zao. Nikasema no. Kwa nini mimi naomba Mungu au warudishiwe hela zao, Mungu haongei kitu? Mpaka hapo Mungu alikuwa ashaongea kwamba hawastahili kurudishiwa hela. Ikabidi nibadilishe swali. Yaani nikachukua kama tayari ashanijibu sasa kwamba hawa hawataki kurudishiwa.
Eh.
Ndio nikauliza kwa nini hawa hawataki kurudishiwa hela? Akaniambia kwa sababu niliwaonya wasifanye biashara na huyo mtu, hawakutii. Umeona hiyo? Hapo si umeelewa. Yaani tukalidaka jibu kupitia ambapo hajaongea. Sawa? Tukajua ndo ashaongea. Alafu tukaliendeleza kana kwamba ashaongea kitu ambacho hajakiongea kupitia kile ambacho hajakiongea. Alafu tukaendeleza maongezi. Alafu yakatiki.
Kwa alikuwa ameongea.
Ndio alikuwa ameongea kupitia kutokuongea.
Kwa Mungu anaongeaga.
Siku zote Mungu anaongea. Aidha anaweza akaongea kwa kuongea Au akaongea kwa kutokuongea.
Ila kaongea.
Ila Mungu siku zote, wakati naongea hapa kuna mfano mwingine nilikuwa nimekupata mzuri zaidi tena umenipotea kichwani. Basi tena. Sawa? Yes. Kwa hiyo Mungu siku zote anaongea. Ila hata kule kuto kuongea lazima ujiulize Mungu anajaribu kusema nini. Nimekumbuka. Mwaka jana kulikuwa na kazi moja ambayo kuna mtu alikuwa ameomba kazi kwa ajili ya huyu mama hapa. Alikuwa amemuombea kazi. Kwa alivyomuombea ile kazi alikubaliwa. Sawa? Wale watu wakasema kweli tutakupa kazi mwezi wa 12. Sasa wakati wamekubaliwa ile kazi kuipata, ile hoja nikaletewa mimi tuiombee kwa Mungu ile kazi ikafanikiwe. Mungu hakuongea kitu. Sawa? Wiki iliyofuata tena wakanijia, hey, mtumishi Mungu anasema nini? Nikamwomba Mungu tena akusema kitu. Wiki iliyofuata tena tulienda kama miezi miwili. Mungu anasema nini? Mungu aongee kitu. Mungu anasema nini? Mungu aongee kitu. Mungu anasema nini? Mungu aongee kitu. Yule mama akajiongeza. Akasema hivi, kwa nini mimi naendelea kuifuatilia kazi ambayo Mungu ameikataa? Naiacha kuanzia leo. Akaiacha. Kwa nini aliacha? Kwa sababu alikuwa akimpigia simu yule mkuu wa shule ambaye wameshakubaliana, apokee simu. Huku akija kuuliza kwa Mungu, Mungu naye aongee.
Ongea.
Yeye akajibu kabisa. Hivi kwa nini? Yaani kama akajikasirisha mwenyewe. Hivi kwa nini mimi naendelea kuifuatilia kazi ambayo Mungu amesema hapana? Mungu ameikataa. Mimi nikasema moyoni mwangu, ila sikumwambia kwamba we saa ngapi Mungu kaikataa hii kazi. Alijiongeza, akanasa neno la Mungu kupitia Mungu kukaa kimya. Umeelewa? Kwa akaelewa kitu ambacho Mungu anaongea kupitia kitu ambacho Mungu haongei. Yes. Kuna vitu vingapi ambavyo umekuwa ukimwomba Mungu na unahisi haongei? Haongei au unatafuta sauti baada ya neno? Hekima ndio itakusaidia. Hilo daraja unavuka kwa hekima. Bila hekima hapo ndugu zangu hatuvuki. Sawa?
Sikiliza.
Hekima inasikiliza. Hekima inasikiliza. Anyway, hiyo ni hekima inasikiliza Mungu. Twende hekima inasikiliza watu pia. Hekima anasikiliza nini? Hebu nisomee Mithali sura ya 17 mstari wa 28. Tunaendelea bado kushauriwa na Suleiman, ndugu zangu, tuko na hekima ya mfalme Suleiman. Sawa? Bado tunashauriwa na Suleiman. Watu wanaonaga tu uzinzi wa Suleiman. Ndio hicho fanikiwa kukiona. Pole sana. Yaani wewe kwa Suleiman unaona uzinzi tu. Oh, pole sana. 17:28. Mithali Suleiman utampata wapi sasa? Mithali 17:28. Lakini kwa nini unawahukumu watu kabla hujawasikiliza? Yule wa ovyo umemsikiliza? Huenda wewe ndo wa ovyo kwa sababu hekima inasikiliza. 17:28. Wewe unachelewesha ujue. Au Imawage anasoma. Mbona upo slow sana?
Mithali 17:28.
Nikati simu ya kwako. Yes.
Hata mpumbavu
Hata mpumbavu kabisa yule akinyamaza
akinyamaza huhesabiwa hekima.
huhesabiwa hekima. Ngoja kwanza. Sasa kama mpumbavu akinyamaza anahesabiwa hekima. Sasa mwenye hekima akinyamaza, sio hapo umeelewa mzani anaojaribu Sulemani kukupatia kwamba hata mpumbavu mwenyewe
Mwenyewe
yule kabisa, yani huyu ndio pumbavu, yani pumbavu,
jaribu kumsikiliza na yeye, lakini ni mpumbavu.
akinyamaza akaamua naye asikilize, naye leo aongei, tayari mmepata mwenye hekima eh? Anahesabiwa kuwa.
Ana hekima.
Sasa vipi mwenye kahekima hata kadogo akaamua asikilize leo, leo anyamaze naye leo naye, umeelewa? Tatizo lako unaongea sana Hata basi tufanye wewe ni mpumbavu sasa.
Basi kaa kimya sasa, maana hata mpumbavu mwenyewe akikaa kimya bado anatoboa kwenye hili somo. Hili somo hata mpumbavu akikaa kimya anatoboa, anaonekana mwenye hekima. Sawa? Sio kila anachoongea adui yako anakusingizia. Ndio hekima anaongea hapo. Sio kila
Anachoongea adui yako na
Nani amewahi kuwa na adui hapa? Basi mimi nimewahi. Mi wengi sasa. Nyie hamna adui? Kweli nyie hamna hekima kweli. Yaani huna adui, huna hekima. Kwa maana hadi wapumbavu wewe ni rafiki zako. Hata ungekuwa wapumbavu wakiwa rafiki zako, basi wenye hekima watakuwa adui zako. Au wenye hekima wamejua jinsi ya kuendana na wewe. Yeah. Nimeshaelewa hiyo. Maana wewe hauna hekima, ila wenye hekima wamejua jinsi ya kuendana, ndio maana hauna. Niwasamehe. Sio kila anachoongea adui yako anakusingizia, my friend. Sawa? Ni vile tu hujaamua kusikiliza kwa sikio la hekima, ukajua ila hapa ni kweli, nirekebishe, na hapa nirekebishe, na hapa nirekebishe. Sawa? Wewe umewahi kuwa na adui? Mtu mwenye hakupendi, yale maneno anayoongea anakutukana yale, sio yote anakusingizia. Mengine ni ukweli, ila ni ukweli ulio uchi, unauma. Sawa? Ni ukweli unaofanyaje? Kwa sababu unauma, unaamua jinsi ya kukata mapema sana. Ungekuwa na hekima ungesikiliza ili upate shule, upate cha kurekebisha. Yule mteja mkorofi yule, msikilize vizuri. Sio kila anachoongea anakusingizia. Sawa? Msikilize vizuri sana. Sio kila anachoongea. Kuna vingine ni vya kweli, vichukue ukajirekebishe, wewe acha ujinga. Sawa? Kama umeshawahi kuwa na mchumba, yale maneno aliongea wakati mnaachana yale, mpumbavu, sura mbaya, sijui nini, mengine ni ya ukweli. Ila kwa sababu tayari ushamchukia na maneno yake ukafanyaje? Ukayapiga chini. Hapana, sio kila anachoongea adui yako anakusingizia. Ukweli mchungu. Yes. Kweli si kweli? Yule mteja ambaye hajaamua kununua kwako, ameamua kuzingua, atakavyoanza kuzisema bukta zako, sio kila neno analosema la uongo. Huenda ya ukweli yako 99, moja tu ndo la uongo. Sawa? Ukiyachukua ukayafanyia kazi, yeye mwenyewe atakuwa wa kwanza kununua. Umeelewa? Au nyewe mnaishi dunia gani?
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa.
Yes. Tatizo hautaki kusikiliza. Na kwa nini hautaki kusikiliza? Kwa sababu hauna hekima. Labda uanze leo. Kwa hiyo tumia sikio la hekima kusikiliza hata adui yako anapoongea. Kuwa chanya. Kuna kitu utakipata kitakusaidia mbele. Sawa? Kuwa chanya. Anapokuwa anakutukana vile, unachukua notes. Sawa? Unavirekebisha. Unashangaa kesho utukane vitu vile vile. Usipojirekebisha, huyu atakutukana hivi, atakuja mwingine atakutukana vile vile. Atakuja mwingine atakutukana akasema, lakini hawanipendi. Ni kweli hawakupendi, lakini vipi labda hizo ndo sababu kwa nini hawakupendi. Na kwa sababu ni adui yako unaweza ukarekebisha na asikupende vile vile. Lakini angalau atabadilisha matusi. Sivyo?
Kama tusema
Atakuja matusi mapya yenye udhaifu mwingine. Sawa eh?
Yeye anachukua.
Nayo unachukua. Atabadilisha mpaka yaishe. Hebu tuangalie Biblia inataka kusema nini kuhusu hichi kitu. Nataka tusome Yakobo 1:19. Hata adui yako. Yaani akiachana na rafiki yako, naongelea leo adui yako. Sio kila kitu anakusingizia. Vipo anavyokusingizia, Lakini vipo vya ukweli kabisa, na roho yako ukitulia inakushuhudia kwamba ila nami kweli nazingua.
Yakobo
Mchana wanapokataa anasema maskini kabisa wewe, maskini mwenyewe. Umekuja na gari pale, wewe si maskini kweli? Au si utatue umaskini? Amekusingizia wewe sio maskini.
Mm.
Mimi maskini wapi? Maskini. Kubali alafu jua unautatuaje. Mimi maskini katika ulimwengu wa roho, mbona mimi ni tajiri? Yeye alikuwa aongelee ulimwengu wa roho, huo wa roho unaujua wewe. Sasa mtu mwenyewe hujui hata kuvaa. Kajiangalie kwenye kioo, huenda kweli hujui kuvaa. Sawa, waulize na washikaji. Oya, mnaona?
Sikiliza wewe.
Hata mpumbavu akisikiliza huwa anaonekana na hekima. Okay, msisitizo wa Biblia.
Huyu hajasoma au ndo tumbukia kabisa.
Okay, twende. Msisitizo wa Biblia dhidi ya kuongea. Yaani msisitizo wa Biblia kati ya kusikiliza na kuongea. Biblia inasemaje juu ya hawa watu wawili? Ima weka dawa ya mbu zina. Twende msisitizo wa Biblia. Let's go. Soma Yakobo 1:19. Hujafunua?
1:19
Nawe sasa wewe, mimi nilikuwa naongea ili ufunue.
inasema hivi: hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
My God.
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Mungu wangu. Kwanza wepesi wa kusema ndo wanakasirika. Sawa? Wanapenda kuongea sana, wao wanafanyaje? Yakobo anasema hivi, kila mtu. Sasa sijui tutaishije hiyo jamii. Ila kila mtu awe mwepesi wa kusikiliza, sio mwepesi wa kusema. Sawa? Ukiingia kwenye chumba pap, sawa? Usiwe mwepesi wa kusema pale. Ushaweka da?
Imeweka ipo nyingine ile ikaitumika kidogo.
Haya. Usiwe mwepesi wa kusema, tulia. Kuwa mwepesi wa kusikiliza. Kwanza utawajua kwamba my God, afadhali hata sijaongea, majamaa yana akili haya, ningeonekana mpumbavu. Kumbe mimi ni mpumbavu, nimekaa kimya naonekana nina, si ndio?
Mm.
Yes, yani ukifika sehemu kati ya watu pap, usiwe mwepesi wa kuongea, wewe tulia. Waache waongee, utajua hamna kitu pale. Kidogo yule akili zipo. My God. Ile kilaza, yule hamna kitu, ile dishi limeyumba, yule alisome mitambo. Ila ukiwa wewe ndo unaongea, hautawajua hawa hapa. Sawa? Lakini kumbe hawa ni watu ambao wewe wangeweza kukusaidia. Ila huwezi kuomba msaada kwa sababu hujapata nafasi ya kufanya ya kuwajua. Juzi kati nimeenda pale kwa mchungaji Sara. Nifika pale nimekaa, wakanikalisha kiti cha mbele. Baadaye akaja mchungaji pale akakaa kiti cha mbele naye. Baadaye akaja jamaa mmoja hivi simjui jui, piga suti moja kali, akakaa kiti cha mbele. Alafu pale nikaambiwa karibu mchungaji usalimie.
Yeah.
Mimi hapa nikasema nitaongea kidogo kwa sababu huyu sijamjua. Okay? Si nikaongea sana, alafu nikaja kumjua nikashindwa jinsi ya kumuomba anifundishe kitu fulani, jinsi ya kumuomba msaada fulani ambao unaona anaweza kunisaidia. Nikawa nimeshajikata. Kwa hiyo nikasema tu nawasalimu katika jina la Yesu. Mungu Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa somo la leo lilikuwa zuri. Amen. Okay? Baadaye nikaja nikauliza, huyu ni nani tuliyekaa naye? Kumbe nikamwambia katibu wa kanisa. Sasa kumbe. Piga suti moja nikasema, sijakuwa ndo apostle huyu wa kuniombea na kuniwekea mikono, alafu mimi nikabobwaja sana mpaka akagaili. Unaona? Yaani akili zangu tu suti mbona kali sana hii? Kama Roho wa Mungu hajanifunulia basi nijiongeze. Siongei sana. Sasa kuongea kuto kuongea sana kulini save. Maana sikuongea mambo mengi, na hata kama nikuja kugundua kwamba sio vile nilivyokuwa namdhania pia haina madhara. Si ndio? Kuliko ningeongea sana alafu nikawa sisaidiki.
Umeelewa? Yaani kuna sometime unaongea sana. Anyway, ngoja kwanza. Mfano halisi. Siku moja niko mlimani juu. Niko kule juu, kukawa na mzee mmoja hapa pembeni. Anajitapa yeye ni tajiri.
Mm.
Okay?
Yuko huko.
Mlima Uweza kule. Anajitapa, anajitapa. Maisha unafanya hivi ili uwe na hela, unafanya hivi, anatoa elimu pale kwa vijana jinsi ya kuwa matajiri. Ya, mimi saizi mambo yangu yanaenda vizuri. Yeah. Mimi nimetulia tu. Baadaye kama mnasikiaga nasimuliaga mara nyingi sana, nikamsikia anaomba Mungu niponye hili tumbo kabla sijashuka hapa mlimani.
Ya, ndio hiyo.
Ndio hiyo, huyo huyo mzee. Basi baadaye ndo nikaenda nikamwombea lile tumbo. Sasa alivyoona amepona akasema, mtumishi, na uchumi wangu hauendi sawa.
Wow.
Mimi nikamuuliza, nikasema, wewe si ulisema pale, mbona pale kama ulikuwa unasema kwamba wewe tayari ni tajiri, Mungu amekuvusha hilo eneo. Akasema, Mungu anisamee kwa kujisifia vitu ambavyo havipo. Unajua nilicheka sana. Anaongea sana mbele ya watu ambao hawajui kwamba naweza nikahitaji msaada kwa watu kama hao, afu ikanisumbua jinsi ya kupata msaada. Haya, sasa anahitaji msaada kwangu. Na mimi sio kwamba nisema kwa kumkejeli, yani nilikuwa kama vile nataka nielewe uchumi anaosema ni upi, uchumi wa kiroho au uchumi wa kwa sababu ashatangazia kwamba pesa anazo. Sasa ya mtumishi tena niombee na eneo langu la kiroho, kisa ameona nimemwombea eneo lake la mwili amepona. Akasema upako huu uende na mimi nikasema siwezi nikapeleka huku tayari vipo. Haya bwana, tusome tena Yakobo anasemaje?
Mm.
Yakobo,
1:19. Umeshaifunga?
yani ya kwenye simu bora ile ya
Basi nitakuwa nasoma 19.
Yakobo 1:19 nasema hivi: hayo mnajua ndugu zangu, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Yes. Kila mtu awe mwepesi wa kusikia, wala si mwepesi wa kusema, si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Wewe nikuulize, ni mwepesi wa nini kati ya kusema na kusikia? Watu wakiulizwa watakuweka kwenye kundi gani? Hilo linaonyesha una hekima au hauna hekima. Utakuja kuwa na hekima au ndo basi tena kwa heri ya kuona naomba na hekima na wewe hamna kitu. Okay, Mithali 5, Mithali 1 mstari wa 5. Yes. Kumbe wewe ndio upo slow afu tunakaa hapa tunakusubiria. Mithali 1 mstari wa 5.
Mithali inasema hivi: mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu.
Mwenye hekima asikie na kuongezewa nini?
Elimu.
Kwa hiyo mwenye hekima anaposikia, yani mwenye hekima tena akae asikie, anamshauri mwenye hekima. Yaani mwenye hekima anawashauri wenye hekima wadogo wadogo kwamba jamani, wenye hekima muwe mnasikia ili muongezewe nini? Elimu. Sawa? Kwa mwenye hekima huwa anasikia na anapokuwa anasikiliza anaongezewa nini?
Elimu.
Elimu. Wewe fungua Mithali 10 mstari wa 19. Mimi ngoja nisome Mithali 18 mstari wa 13. Mithali 18 mstari wa 13. Ajibuye kabla hajasikia, my God, ni upumbavu na aibu kwake.
Mm.
Ajibuye?
Labda.
Kabla.
Wewe umeshaanza kuongea mbele yangu, umenisikiliza kwanza? Umenijua mimi ni nani? Umenijua nina changamoto gani? Hii ndio changamoto ya yule mwalimu na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wanamlalamikia hicho. Yaani ukienda kumwambia mwalimu leo nimeota ndoto, anasema Yohana 10 mstari wa 9, nenda. Si mwalimu, si unisikilize kwanza, kasome kitabu changu. Nenda. Yaani we umesoma kitabu? Ndio nimemaliza, karudia sura ya 4. Ndio basi. Yaani wanachoka.
Mm.
Anyway, sijui kama una tabia kama hizo, lakini Bible inasema ajibuye kabla hajasikia Ni upumbavu na aibu kwake. Ukome kabisa, tena uone aibu. Unajibuje wakati hujasikia eh? Unajibu nini na hujasikia? Ushaanza kuelezea eh. Ulikuwepo? Hapana. Labda
Hapo nauliza aliyekuwepo yupo.
aliyekuwepo yupo ametulia, bado hajaanza kuongelea. Wewe sasa unaanza juu juu tu. Huo ni upumbavu. Sulemani ameamua kutuchana live eh? Huo ni upumbavu. Ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake. Haya ya uso upate nini? Haya ya uso kama unajibu kabla haujasikia. Kwa hiyo Sulemani anatuambia ukifika mbele ya watu, ukifika mbele ya watu wakubwa, wadogo, wewe siku ile tukote pale mlimani, ukanikutanisha na yule mwalimu wako.
Mm.
Nakumbuka nilichokifanya? Nikakaa kimya kwanza nimjue yeye. Sasa my God, bwacha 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 bwacha. He, si umjue hata huyu unayeongea naye ni nani? Si umpe nafasi hata umtegetege hata viwili vitatu, ili aongee hata umjue.
Mm.
Umeona? Umjue yeye naye ni nani. Jana nilikuwa nimeenda sasa pale kwa fundi seremala, nimeenda kuchukua meza zangu, ikaonekana zipigwe kwanza msasa, muda wa kuzipaka vanish haupo, maana mimi nilichelewa kufika. Kwa hiyo zipigwe tu msasa afu nichukue. Kwa hiyo wakati nasubiri zipigwe msasa, nikaa nimekaa sehemu, nikaa nimeona tangazo moja, nimeona clip moja sijui nini kwenye mtandao, kuna mtu kakamatwa na meno ya tembo sijui ana milioni 52. Ndio nikaa kama vile nashangaa, milioni 52 meno ya tembo. Basi jamaa pale nikamwambia, hivi kweli meno ya tembo anaweza kuwa milioni 52? Jamaa sasa akafunguka akaanza kuongea. Alinipa elimu kubwa sana. Yaani alinipa elimu kubwa sana dhidi ya biashara hizi za magendo zinavyofanya kazi na nini, watu wanavyokamatwa, wanavyobambikiziwa kesi. Wengi wanaokamatwa na hizo kesi za biashara za magendo hata sio wao, wanafungwa tu miezi miwili mitatu, wanakuja kutolewa kwa sababu ni kesi za watu wakubwa. Akanieleza mikondo inavyofanya kazi wewe. Sasa namwangalia kwamba ukimwangalia usoni hivi huwezi kudhani kwamba anajua vitu vyote hivi. Dhahabu kilo ni ngapi, jinsi zinavyopimwa, sijui gramu zile zinavyowekwa ni nini nini nini, meno ya tembo, rubi. Lakini kumwangalia mtu wa kawaida sana. Nikasema ningejichanganya kwanza kuongea ndio ningeonekana zezeta, mpumbavu, mjinga, ajielewe. Maana ningeanza kumwelekeza mtu sehemu ambayo ni eneo lake. Sijui kwa nini anajua vitu vingi, huenda ni askari polisi, unaona, au huenda ni wale polisi wa mbele. Sijui kwa nini anajua vitu vingi hivyo, alafu yupo amevaa kawaida tu, ila akanieleza vitu vingi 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 vingi.
Mm.
Wao kwao kulikuwa na hizo nani biashara za hivyo, lakini nikajishukuru au niseme nikamshukuru Mungu kwa kuwa sikuanza kubwabwaja nisingepata elimu yote hii.
Mm.
Okay, lakini naye pole kwa sababu aliongea sana, hajajua aliongea na nani. Kwa mpaka naondoka pale hajajua pia mimi naweza kumsaidia kwenye eneo gani.
Wow.
Kwa sababu sio kama mimi siwezi kumsaidia chochote. Hamna. Ila pole kwake, lakini mimi nashukuru mimi nimepata elimu. Sawa eh?
Asingekuwa yaani angekuwa anasema na kusikia pia angepata dakika.
Naye akipata kitu angenichimba chimba kwa sababu mimi sio mwepesi. Mimi sio mwepesi wa kujisema vitu vyangu. Yaani mimi naweza nikaingia mpaka nikatoka. Msije kunijua hata siku hii moja. Msije kunijua kabisa. Mimi sio mwepesi mpaka unitege. Sawa? Au nione kama una shida niamue kukusaidia. Sasa nikija mimi nimeamua kukusaidia kwa sababu nimeshakusikiliza, nishakupima. Shida yako naiweza na nini, ndo naanza sasa kwamba mimi hivyo vitu vidogo sana kwangu. Naweza kukusaidia au naweza kukuelekeza sehemu ambapo ukapata msaada. Yeah. Ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu.
Mm.
Ni upumbavu na aibu kwake. Wow. Hiyo nilikuwa nasoma. Okay, ajibuye kabla hajasikia ndio hiyo. Okay. Mithali 10:19.
Nasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu,
Okay.
bali yeye azuiaye midomo yake Fanya akili.
Ufanya?
Akili.
Anayefanya nini?
Ujinga.
Unajua.
Huyo ana akili huyo. Kwa sababu katika wingi wa maneno kuna maovu, kuna mengi atayakosea, cha huku ataweka huku. Okay. So hapo kuna watu wa aina mbili, kuna watu walio upande wako, kuna watu ambao hawako upande wako. Kwa wale ambao wako upande wako tunasema watakutia moyo, wasikilize. Wasikilize kwa sababu watakutia moyo, lakini pia wasikilize, watakwambia ukweli, japokuwa ukweli wao huwaga ni ukweli laini. Sawa? Mara nyingi ni ukweli laini, lakini wako vizuri kwenye kutia moyo.
Laini.
Wasikilize walio upande wako. Lakini walio kinyume na wewe pia wasikilize. Wao watakwambia ukweli mchungu. Ambao ukiwa na sikio la hekima, ukiwa na mtazamo chanya, utauchukua katika kukua. Sawa? Watu ambao usiwasikilize ni watu wanaitwa wanafiki. Hao usiwasikilize kabisa.
Wape sikio lako.
Usiwape sikio lako. Au wewe labda ndio uanze kuongea.
Sasa
Wanafiki. Utawakamata mara ya kwanza, mara ya pili unajua hapa hamna mtu. Sawa? Mnafiki ni mtu ambaye anakuonyesha yuko pamoja na wewe, kumbe hayuko pamoja na wewe. Huyo sio wa kumsikiza kwa sababu anachokisema sio kweli. Kuwa na bakisha watu wawili tu wa kuwasikiliza, rafiki yako wa kweli na adui yako wa kweli.
Wow.
Sikiliza makundi mawili tu hayo.
Sio watu adui wa kutia maji hao.
Tia maji, tia maji hapana.
Ndio wanafiki wenyewe.
Hao ndio wanafiki. Rafiki wale wa tia maji, tia maji, hao ni wanafiki. Hao usiwasikilize.
Adui wa kweli, rafiki wa kweli.
Adui wa kweli, rafiki wa kweli. Hao wasikilize.
Wengine wasikia tu rafiki wa kweli, adui hawataki.
Sasa hapo hautakuwa, kwa sababu rafiki yako atakupa ukweli mlaini. Zile hardcore zenyewe, kwenye kutia moyo yuko vizuri.
Na moyo.
Unaona? Ila kwamba hapa kabisa hapa umekosea, mwingine anaanza kuogopa jinsi ya kukwambia. Unaona? Ila adui yako hata sema umekosea, hata sema wewe ni mpumbavu, haunaga akili. Hiki ndio cha kufanya hivi. Sasa wewe niambie na elimu yako kabisa, si msomi wewe. Hii unawezaje kufanya hivi? Mimi nasemaga siku zote huna akili, na babako nishamwambia anapoteza ada zake bure. Hamna mtoto hapa. Sasa haya, hamna mtoto, baba yako chukua, achana naye. Hauna akili, achana naye. Ila hiki kukiweka hapa kwa nini? Sawa? Ndio chukua haya, mengine achana naye.
Japokuwa yanauma. Yanauma kutokea wapi? Kutokea hapa.
Yanatokea hapa ndo parekebisha.
Kesho akija.
Kesho akija ile huna akili na upumbavu, ataendelea, atatafuta pengine. Msimamo wake kwamba huna akili wewe ni mpumbavu, wewe utaendelea, maana ndio uadui wenyewe. Ila atatafuta pengine pa kuweka. Tuko pamoja? Oh my God.
Lakini huyu rafiki wa kweli.
Rafiki wa kweli yeye atakwambia tu hamna, hamna, usimsikilize huyo. Sema nikakosa kadogo tu. Hapo ndo jamaa katoka kukutukana, anaanza kutia moyo, hamna, achana naye, achana naye, wewe umjui huyo mambo yake. Huyo ndipo alivyo.
Kakosa kadogo
Kakosa kadogo tu kama haka, ndio anaongea. Anajaribu kufanya kadogo.
kadogo.
Sasa wewe wewe Hautakuwa kwa haraka.
Ukikutana na huyu peke yake ndo huyu rafiki wa kweli yani.
Hautakuwa kwa haraka.
Anakutia moyo kila siku.
Kutia moyo.
Ila huyu adui wa kweli.
Wewe anakunyoosha. Nimebakisha na dakika 30, twendeni. Kusikiliza matatizo yanapokuambia. Jamani, mwenye hekima asikilizi tu watu na Mungu pia anasikiliza matatizo yanapokuwa yanajaribu kukuambia kitu.
Matatizo.
Sawa? Kama tatizo limejirudia zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, kuna kitu linajaribu kukuambia ila umekaza shingo. Hekima. Yani kama tatizo hilo hilo, mara ya kwanza ukapoteza mzigo kwenye gari, mara ya pili ukapoteza mzigo kwenye gari, mara ya tatu ukapoteza mzigo kwenye gari, una hekima. Sawa? Hauna nini? Na hekima inafanyaje? Inasikiliza. Kwa hiyo umeshindwa kumsikiliza tatizo anapoja. Kuna kitu tatizo linajaribu kukuambia, ila kwa sababu huna hekima usikilizi, kazi yako kulalamika. Yaani hawa magari matapeli sana. Hawa magari na hama gari mimi. Hama magari mpaka ukome, mpaka utakapokaa chini umsikilize tatizo anachojaribu kukuambia. Sawa? Kuna jamaa mmoja Alipata tatizo. Nitamrudia Farao, lakini ngoja niende mbele. Tupoze. Ufanye fast maana sasa nimebakia nusu saa tu. Anyway, nilikuwa nazungumza kwamba Farao sasa ni mfano wa kusikiliza matatizo yanapokuambia. Sawa? Ya Farao ni mfano mzuri wa kusikiliza pale matatizo yanapokuwa yanajaribu kukuambia kitu. Ndio hiyo. Soma sasa. Mwanzo 41 mstari wa kwanza, wa 5, wa 25.
Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama
Mstari wa 5 tu. Wa kwanza utaenda utaruka utasoma wa 5, utaenda utaruka utasoma 25.
Akalala akaota ndoto mara ya pili.
Mara ya pili anaota ndoto.
Tazama masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema.
Haya, 25.
25. Inasema hivi.
Yes.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni ngapi?
Ni moja.
Ni moja. Sawa? Yaani ameota ndoto ya mara kwanza, kabla hajaishughulikia akaota ya pili. Yeye anahisi matatizo yananisonga mimi. Yusufu anambia hauna matatizo, una tatizo hilo. Ndoto ya Farao ni moja. Sawa? Sasa hapa ndo tunazungumza kwamba kusikiliza matatizo yanapojaribu kukwambia kitu. Ndio namba moja anasema hivi, tatizo linalojirudia kuna kitu linakwambia. Sawa? Hata kama linajirudia kwa sura nyingine, ukimkuta Yusufu atakwambia wewe bado una tatizo lile lile moja, haujaongezewa tatizo lingine. Kwa hiyo linaweza likawa linasema hauna hekima kwenye eneo husika. Tafuta hekima. Tatizo linajaribu kukwambia. Sawa? Maana maadui zako hujataka kuwasikiliza, marafiki zako wameogopa kukuchana live, Mungu naye umegoma kumsikiliza. Sasa tatizo limekuja kukuambia. Kama tatizo linajirudia, basi linakuambia kwamba hauna hekima za kibiashara, hujui jinsi ya kufanya, au hujui jinsi ya kwenda na mahusiano, au hujui jinsi ya hujui. Tafuta shule kwenye hili eneo, wewe ni kilaza. Hauna hekima kwenye hili eneo. Sio tu hauna maarifa, hauna hekima. Hekima nguvu ya kufanya kitu sahihi, hauna. Tafuta hiyo kwanza. Sawa? Lakini pia inaweza ikawa nasema kwamba umegoma kujifunza. Okay? Tatizo linalojirudia linaweza likawa linakwambia kwamba umegoma kujifunza, au likawa linasema kwamba njia unayoitumia sio yenyewe. Sawa? Kama umemeza dawa za malaria alafu bado kichwa kinaendelea kuuma, kichwa kinamaanisha tu kwamba dawa uliyomeza sio yenyewe. Usikichukie kichwa, jichukie wewe ambaye umetumia njia yenyewe sio. Albert Einstein, mwanasayansi, mwanafizikia, aliwahi kusema hivi, dalili ya kuwa kichaa ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile ukitegemea matokeo. Ujue hapo kichaa kimefanyaje? Kimekuanza. Haiwezekani unafanya jambo lile kwa njia ile ile ila unategemea matokeo yake yatakuwa tofauti. Utofauti huo utatoka wapi? Hamna. Wewe utakuwa kichaa kimekuanza. Kwa hiyo sio bahati mbaya. Sawa, tatizo pia linakuwa linajaribu kukwambia kwamba lile linalojirudia sasa, linajirudia linajirudia, linajaribu kukwambia kwamba sio bahati mbaya kwamba magari, mzigo wa kwanza ukapotea kwenye gari, mzigo wa pili ukapotea kwenye gari, mzigo wa tatu. Sasa hapo sio bahati mbaya, ni tatizo kwenye mfumo wako wa hekima. Sawa? Kwenye mfumo wako wa nini? Sijasema tatizo lipo kwa wenye magari. Tatizo lipo kwa wenye magari. Wewe hauna hekima za usafirishaji wa mizigo. Ukiendelea kusema kwa magari hawa, kwa magari, sasa si ungebadilisha? Kwani unaendelea tena kutumia njia ile ile kutatua tatizo lile ile kwa njia ile ile? Si una dalili ya kichaa sasa? Sawa? Hekima sasa haitokani tu na kwamba umepitia tatizo.
Lakini inatokana na kwamba umeamua kujifunza kutoka kwenye tatizo. Sawa? Hekima ni kwamba umeamua kujifunza, umeamua kupata challenge ya kuongezewa hekima kutokana na tatizo fulani. Kwa hiyo badala ya kuomba Mungu liondoe tatizo, ingefaa uombe ni kitu gani ambacho natakiwa kujifunza kutoka katika hili tatizo linalojirudia. E Bwana, ni hekima gani ambayo nimepungukiwa hapa, e Bwana? Badala ya kusema Mungu ondoa matatizo haya, e Mungu Baba wa mbinguni yaondoe yanaelekea kuniua mimi mwanza. No, no, no. Ni hekima gani ambayo ninaihitaji mahali hapa, e Bwana? E Bwana Mungu nisaidie. Mithali 19 mstari wa 3, tunaelekea kumaliza sasa. Mithali 19 mstari wa 3 hapo.
Mithali 19. Upumbavu wa mtu
Upumbavu wa mtu upotosha njia yake,
hupotosha njia yake, na moyo wake hununa juu ya Bwana.
Moyo wake hununa juu ya Bwana. Anaanza kumchukia Bwana kwa ajili ya upumbavu wake, kwamba Mungu mimi hajanibariki, Mungu mimi hanipendi, Mungu anapendelea.
Hope.
Ni upumbavu wako ndio unaoharibu njia zako. Sawa? Sio hata Bwana, ni upumbavu wako ndio unaharibu njia zako. Usijaribu kumchukia Bwana wala mama yako wala shangazi yako wala madereva wala maaskari. Ni upumbavu wako ndio unaoharibu njia zako. Kubali kujifunza kutoka kwenye matatizo unayoyapitia. Matatizo unayoyapitia yanayojirudia yanajaribu kukuambia kitu kuhusiana na kiwango chako cha hekima kipo chini. Hiyo ndo nataka utoke nayo leo usiku. Unapokuwa unapitia tatizo linalojirudia, sio lijirudia labda lilikosea njia, lakini linalojirudia linaonesha kiwango chako cha hekima kiko chini. Kwa hiyo ichukue kama assignment, natakiwa niongeze kiwango changu cha hekima katika eneo hili. Twende Yakobo 1. Hiyo Yakobo 1, tuanzie 1 pale mpaka 5.
Biblia inasema hivi: Yakobo mtumwa wa Mungu.
Anzia 2 kwanza.
Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu,
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani, yani kwamba hili tatizo mnatakiwa mjue kuna message linaleta hili. Sawa? Linaitwa kujaribiwa kwa imani yenu.
kujaribiwa kwa imani huleta saburi.
Huleta saburi, kunajenga uvumilivu. Naam, twende.
Saburi na iwe na kazi kamilifu,
Saburi hiyo muipe nafasi sasa ya kufanya kazi kamilifu. Twende.
mpate kuwa wakamilifu,
Mpate kuwa wakamilifu,
watimilifu,
watimilifu, Mungu wangu,
bila kupungukiwa na neno.
bila kupungukiwa na neno. Hilo ndio lengo la Yakobo. Twende. Lakini lengo langu ni kwamba msipungukiwe na neno. Ila sasa twende,
Lakini mtu wa kwenu
mtu wa kwenu
akipungukiwa na hekima,
akipungukiwa na hekima. Yaani Yakobo hajaona hivi vingine vyote ni mapungufu. Si umeelewa? Hivi vingine vyote hajaona nini?
Mapungufu.
Ila kitu ambacho unaweza kuwa kweli kweli umepungukiwa ni nini?
Hekima.
Yakobo, nimepungukiwa pesa. Hapana, we nisikilize mimi. Wewe umepungukiwa na hekima. Twende. Isome tena mstari wa 5, twende.
lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Jamani, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima. Kwa hiyo anachojaribu kutushawishi hapo ni kwamba mapungufu halisi hasa hasa waga ni hekima. Kwa sababu lengo langu ni kwamba mpate kuwa watimilifu na nini nini, lakini vinaweza visifanikiwe.
Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima afanyaje?
Na aombe dua kwa Mungu awapaye
Na aombe dua kwa Mungu awapae wote.
kwa ukarimu,
Mungu tena anatoa kwa moyo wa kupenda, kwa ukarimu,
wala hakemei,
wala hakemei. Hata anza kusema ndo, yani wewe ndo chakuja kuomba hicho, yani wewe kila siku nakuja kuomba wewe, nawe hivyo vitu vingine sijiongeze. Wala hakemei. Lakini inakuweje mtu wa naye?
naye atapewa.
Jamani, Yakobo tunashukuru sana kwa taarifa njema uliyotupatia. Huyu ni Yakobo, ni mdogo wake Yesu wa kuzaliwa. Sawa? Kwa chukulia uzito. Amekwambia naye atapewa. Sawa? Alishatembea na Yesu, ameona watu wakija kumuomba hekima anawafanyia nini. Aliona jinsi ambavyo wanapewa. Kwanza na wewe ukija utapewa. Amina. Kwa hiyo anajaribu kutuambia matatizo yote ni mapungufu ya nini? Ya hekima. Na ukija kuomba utapewa. Kwa hiyo tatizo hauna, tatizo hujaomba. Sawa? Tatizo hujaomba, tatizo hujui kwamba ni matatizo yote ni hekima. Ni tatizo la hekima. Kwa hiyo ndio maana yanajirudia. Yanajirudia kwa nini? Ni kumaanisha hauna hekima kwenye hilo eneo. Umegoma kujifunza. Njia unayoitumia sio yenyewe. Sawa? Unaendelea kudhani kwamba ni bahati mbaya. Hamna bahati mbaya. Hauna hekima. Muombe Mungu akupe nini? Okay, so mimi nataka tuombe kwa dakika hizi 2-3 hapa. Nitakuachia hayo maombi, utaendelea kuyafanya peke yako, kwa sababu hii ni aina ya maombi ambayo unaweza yakajirudia. Sababu hekima haihesabiki. Kitu ambacho huwezi kuomba kwa kukirudia ni kitu ambacho kinahesabika. Kwa mfano, Mungu nipe hekima. Hekima haihesabiki, haina namba. Ila ukimwambia ingekuwa na namba, kwa mfano ukasema Mungu naomba hekima namba 5. Kesho tena ukaja ukasema Mungu naomba hekima namba 5, ina maana hauna imani kwamba jana ulifanyaje? Ulipewa. Lakini kwa sababu haina namba, kwa ya jana nimechukua na ya leo tena naitaka. Umenipata? Ila ukisema Mungu naomba mke, katika ulimwengu leo umeshapewa. Tena kesho kaja Mungu naomba mke, wangapi? Unataka wake wangapi? Iza hauna imani kwamba jana ulifanyaje? Ulipokea. Lakini kama una imani jana ulipokea mke, leo huwezi tena kaja Mungu naomba mke wakati jana ulipewa mke. Sima hiyo maombi yanavyotembea. So hekima ni ombi ambalo halina kipimo. Kwa unaweza kumuomba Mungu leo, naomba hekima, kesho kaomba na ukaomba. Kumjua Mungu hakuna kipimo. Unaweza kuomba leo kumjua Mungu, kesho kumjua Mungu, kesho kutwa kumjua Mungu. Mungu amekujue, jifunue. Hakuna kipimo. Sawa? Vinginevyo Roho Mtakatifu anaweza kwambia imetosha. Hichi kipimo ulichoomba ni kikubwa, hebu kula kwanza hiki. Alafu vingine visije vikachacha. Yaani hekima uliyoomba mpaka sasa inatosha, hebu itumie kwanza we, alafu tutaendelea mwakani labda tena na ombi la hekima. Sawa? Lakini sio kwamba eti ukirudia kuomba hekima hauna nini? Hauna imani. Kwa sababu Yakobo amesema ila naombe kwa imani. Sawa? Ametukumbusha kwamba aombe hekima, lakini sijamaanisha aombe kisembezembe, aombe kipumbavu, aombe kwa imani. Huku nyuma kuna somo linasema imani ni hekima. Niko nyuma huko. Yes, niko nyuma huko. Nasema imani ni hekima ya mbinguni, lakini sio ya hapa. Okay. So nataka umwambie Mungu kwamba Mungu, nimesikia neno lako kwamba hekima inasikiliza. Mimi sijakuwa msikilizaji wa kusikiliza wewe. Kama Sulemani alivyonishauri maneno yangu yawe machache, mimi ndo niliweka mengi, wewe ya kwako ndo yakawa machache. Lakini sijataka kusikiliza watu au pia, lakini sijataka kusikiliza matatizo yanayojaribu kuniambia. Nimekaza shingo, ndio maana nazidi kuumia. Lakini natubu sasa. Ndio maana kutubu inakuja. Kwa maana nyingine huwezi kutubu bila kusikia neno. Hamna toba ya hivyo. Nimesikia neno, sasa natubu, kwa maana kwamba naanza kutambua hekima. Naanza kuwa tayari kusikiliza, kukusikiliza Mungu, kuwasikiliza watu wengine, sawa, kwa sikio la kihekima. Sio kwamba nasikiliza nasomba kila kitu, anasikiliza kwa sikio la nini? La hekima. Alafu na kuyasikiliza matatizo kwa sikio la hekima. Amina. Sema Bwana Yesu, Nimesikia maneno yako jinsi ulivyosema nami kuhusu hekima, ya kwamba hekima inasikiliza.
Bwana Yesu, Nimesikia maneno yako jinsi ulivyosema nami kuhusu hekima, kwamba hekima Inasikiliza.
Sulemani akaomba umjalie yeye uwezo wa kusikia, uwezo wa kusikiliza.
Sulemani akaomba umjalie yeye uwezo wa kusikia, uwezo wa kusikiliza.
Na mimi Mungu nimejua kitu nilikuwa nimepungukiwa ni hekima katika kusikiliza.
Na mimi Mungu nimejua kitu nilikuwa nimepungukiwa ni hekima Katika kusikiliza.
Umesema na mimi mara nyingi, kwa njia nyingi, sikusikiliza.
Umesema na mimi mara nyingi, kwa njia nyingi, Sikusikiliza.
Ukatuma watu wakasema na mimi mara nyingi, kwa njia nyingi, sikusikiliza, kwa kuwa sikuwa na hekima.
Ukatuma watu wakasema na mimi mara nyingi, kwa njia nyingi, sikusikiliza, kwa kuwa Sikuwa na hekima.
Ukasema na mimi kwa njia ya matatizo, Hata hivyo pia sikusikiliza, kwa kuwa sikuwa na hekima.
Ukasema na mimi kwa njia ya matatizo. Hata hivyo pia sikusikiliza, kwa kuwa Sikuwa na hekima.
Lakini leo nimechukua hatua ya kuomba hekima yako na kuitumia hekima yako ambayo nimejifunza hapa katika jina la Yesu.
Lakini leo nimechukua hatua ya kuomba hekima kuitumia hekima yako ambayo nimejifunza leo Katika jina la Yesu.
Ninaomba Baba unijalie hekima kama ulivyosema katika Yakobo, yeye aliyepungukiwa na aombe hekima.
Naomba Baba unijalie hekima kama ulivyosema katika Yakobo, yeye aliyepungukiwa Na aombe hekima.
Wewe Mungu unatoa kwa ukarimu, naye atapewa.
Wewe Mungu unatoa kwa ukarimu, Naye atapewa.
Nami ninaamini kwamba ninapewa, ninapokea, nimepokea hekima kwa jina la Yesu.
Nami naamini ninapewa, ninapokea, nimepokea hekima kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu Baba wa mbingu na nchi awabariki sana. Amen.